Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wa khatamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd, fa usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ayyuha an-nas, fa inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Ruwiya عن الإمام أبي جعفر محمد بن علي الباقر عليه السلام موصيا تلميذه النجيب جابر الجعفي أنه قال: واسترجع سالف الذنوب بشدة الندم وكثرة الاستغفار، وتعرض للرحمة وعفو الله بحسن المراجعة، واستعن على حسن المراجعة بخالص الدعاء والمناجاة في الظلم. Ndugu zangu wapendwa, hadithi niliyoisoma ni wasia wa al-Imam al-Baqir alayhi salam, amusia mwanafunzi wake amkuli wao Jabir al-Ju'fi. Katika wasia huu amwambia: wastarji' salifa dhunubi, regelea madhambi yaliyopita, bishiddati nadami wa kathrati alistighfar, kwa kutumia ziungo hizi ziwili. Kwanza kwa kitu kinachoitwa annadam. Annadam yani ni majuto ama mayuto Kiswahili cha Kiamu. Wa kathrati alistighfar, na wingi wa kuomba msamaha. Kisha baada ya kwamba wewe wafanya murajaa, yani waregelea madhambi uliyoyafanya, na wakati ukiyaregelea kwa patikana kiungo cha nadam na kiungo cha istighfar, tumia kujiweka nafsi yako mbele ya rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mlango bora wa kwenda kwa Mwenyezi Mungu ambao ndio chanzo cha kila mtu, hata hayawani, kila kitu chapita hapo, ni babu rahma. Na ndio utamuona Amirul Mu'minin alayhi salam katika dua Kumail akianza, ameanza na mlango hunu, tuambia Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay. Yani hunu ni mlango alwasi'a likulli shay. Ndio amwambia wata'arrad lirahmati, enda kwenye rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa afwillah, na msamaha wake. Ufunguo wa mlango hunu nini? Bihusni almurajaa, kwa kufanya muraja, yani kurudilia, kujisoma, kureview maisha yako. Wastain, na mlango wa kupeleka kwa muraja. Angalia kuna tasalsul hapo. Cha kwanza, wewe wataka msamaha, mlango wa msamaha ni kurudia madhambi yako kwa kupatikana na kitu, kuiuta, kuomba maghfira. Maghfira pita kwa mlango wa rahma.
Mlango wa rahma unaanzwa na husnul murajaa, kujiregelea. Na husnul murajaa yapatikana vipi? Bikhalisi duai wal munajati fi dhulam, pale unapoketi kuomba dua. Moja katika kitu muhimu cha hizi dua tunazozisoma tuliowekewa, dua inakupa nafasi wewe wakati ukiketi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya kitu kinachoitwa murajaa, kurudia, kuisoma upya nafsi yako, wapi ulikosea, wapi uliteguka, wapi ulikuwa na punguani na taksir, na hasa usiku, fi dhulam, katika kiza, wakati ukitoka wewe peke yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio baadhi ya aya tuambia wale wanaomba istighfari fil ashar, katika time za usiku sana, zile time za maladako. Nimependa kuanda hadithi hii kwa unwani ya khutba yangu ya leo, nataka kuizungumzia katika baadhi ya masomo ya mwezi wa Shaaban. Nasema Shaaban shahrul furas wal istighfari wal murajaa. Mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao unatupa sisi fursa. Fursa hizi tuzitumie katika kumwomba Mwenyezi Mungu maghfira, msamaha, na vile vile katika kurudia maisha yetu. Ukizisikia hadithi nyingi zinaozungumza amali muhimu katika mwezi wa Shaaban, mbali na kufunga, moja ni saumu. Hadithi iliyopokewa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, man sama yawman min Shaaban wajabat lahu aljanna, atakaye kufunga siku moja tu katika mwezi wa Shaaban atapaswa na pepo. Katika baadhi ya riwaya asema, baina Rajab wa Shaaban shahrun ghafala an-nasu an, baina ya mwezi wa Rajab na Shaaban katikati pana mwezi watu wameghafilika nao sana, na ni mwezi muhimu, ni mwezi wa Shaaban. Aliulizwa Imam Sadiq alayhi salam kuhusu kufunga mwezi wa Rajab. Watu walikuwa wameconcentrate zaidi na mwezi wa Rajab, lakini hakuwajibu. Jawabu lake akawaambia, aina antum an saumi Shaaban, mko wapi nyinyi na kuufunga mwezi wa Shaaban? Mbona mumeng'ang'ana na Rajabu peke yake? Faqila lahu yabna rasulillah ma thawabu man sama yawman min Shaaban, ana thawabu gani mtu atakaye kufunga siku moja tu katika mwezi wa Shaaban? Qala aljannatu wallah, ni pepo na apa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqila, akaambiwa yabna rasulillah ma afdalu ma yafalu fihi au ma yufalu fihi, ni kitu gani bora kinachotakikana kifanywe katika mwezi wa Shaaban? Qala, hapa ndipo ninapopata kamili, as-sadaqa, kwanza kutoa sadaka, pili wal istighfar, na kuomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Kisha akanena waman tasaddaqa bisadaqatin fi sha'bana rabbaha Allahu ta'ala kama yurabbi ahadukum fasila hatta yuwafa yawma alqiyamati waqad sara mithla Uhud. Mwenye kutoa sadaka katika mwezi wa Shaaban, rabbahu min riba. Riba ni nini? Ni interest, ni nyongeza ambayo tumekatazwa katika mkopo. Lakini Mwenyezi Mungu asema sadaka ukiitoa katika mwezi wa Shaabani ni mkopo umemkopesha Mungu ikiwa na interest ndani. Na interest ile, nyongeza ile haisimami, kila ikipitiwa na siku yaongezeka mpaka siku ile moja utakwenda kuona thawabu zake mithla Uhud, yani mfano wa jabali la Uhud, siku ile moja. Hadithi nyingine amepokewa Imamu Ridha alayhi salam asema, man istaghfara Allah tabaraka wa taala fi Sha'bana 70 marra, atakaye kumuomba maghfira Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Shaabani mara 70. Na nahusia nafsi yangu na nyinyi, Isikupite siku moja ya Shaabani usitekeleze ibada hii fupi jamani. Haitaki uketi mketo fulani wala uvae nguo fulani wala uweko mahala fulani. Bas mara 70 kuweta istighfar, haizidi dakika 10 15. Waweza kuweta huku watembea, waweza kuweta huko msikitini, waweza kuweta ulele kitandani. 70 mara. Asema man istaghfara Allah tabaraka wa taala fi sha'bana 70 maratan ghafara Allahu lahu dhunuba, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake, walau kanat mithla adadin nujum, hata yakiwa madhambi yale ni kwa hisabu ya nyota zilizoko mbinguni. Na nyota zilizoko mbinguni, ndugu zangu, kwa mamilioni, ni mamilioni ya nyota. Yani ni msamaha ambao hauna mipaka. Al-Imam Abu Abdillahi alayhi salam naye asema man qala fi kulli yawmin min sha'bana 70 marra, mtu atakayekunena kila siku katika mwezi wa Shaaban, ukashikilia kila siku ukanena mara 70, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum arrahmanur rahim wa atubu ilayhi. Jumla hii ukainena mara 70. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Na katika riwaya nyingine asema yuktabu fil ufuqil mubin, ataandikwa huyu ni katika wale watu wa ngazi za juu. Ni nini istighfari na ni nini tauba? Kwa ufupi sana, neno tauba limetokamana na neno taba. Fi'li yake madhi ni taba yatubu tauba, fa innahu yatubu ila Allahi, Suratul Furqan, sio? Fa innahu yatubu ila Allahi mataba wa man taba wa amana wa amila salihan. Na taba katika lugha ya Kiarabu ni rajaa, ni kurudi. Kurudi kwenye nini? Kurudi kwenye hali yako ya sawa baada ya kupotoka ukenda kwenye majongo. Kweko kwenye barabara ile gari ikitoka kwenye barabara, wakati unapoirudisha juu ya barabara, ama treni wakati inaporudishwa kwenye ile sika yake, tunasema imerudi kwenye barabara yake. Kwa hiyo unaposema tubiani jamanini, ama tutubuni kwa Mwenyezi Mungu, ama fulani ametubu, maana yake rudini kwenye barabara anaowataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni as-siratal mustaqim. Ama neno maghfira limetokamana na neno ghafara, na neno ghafara katika lugha ya Kiarabu lina maana ya satara, kustiri. Anaoomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu amuomba Mwenyezi Mungu amstiri madhambi yake, na moya katika ndia ya kumstiri ni kuyafuta. Ukitaka kukisita kitu wewe, moya katika ndia ya kusita ni kukifinika kisionekane, lakini kibaki kipo. Na moya katika ndia ni kukifuta, sio kaifanya karatasi nyeupe. Na ndio kwa msingi hunu baadhi ya wanazuoni wamesema si kila maghfira ni tauba, yani maghfira ni aamu min at-tauba. Mtu aweza kumuomba Mwenyezi Mungu maghfira amstiri madhambi yake, lakini awe hakutubia, kwa sababu kutubia ni kuwata kabisa dhambi na ukarudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maghfira yaweza ni kubaki tu kuomba Mwenyezi Mungu akustiri, Mwenyezi Mungu asikuadhibu. Yatakapo kufungamana na kuliwata dhambi na anadamu, pale itakuwa ni maghfira yenye toba. Lakini kwa nini tuwekewe maghfira? Kuna baadhi wachache wana fikra, na hizi fikra zilikuja paka kwa baadhi ya Waislamu kwamba hakuna toba katika Uislamu, Hakuna maghfira katika Uislamu. Mbona mwamteza shere Mungu? Kwa nini mtu afanye madhambi leo, kesho aombe toba, kesho kutwa afanye tena dhambi, kesho aombe toba? Huo haya ni masala kama ya mzaha. Napenda kidogo muangalie hizi nukta. Wakati huu si wakati wa muhadhara, ni khutba, siwezi kusimama sana, lakini nitawapa nukta tatu nne haraka haraka, muzizingatie sana, kuyasoma mambo zaidi ya unavyoyaona. Kitu cha kwanza, waulize wanazuoni na hadithi kadha wa kadha, katika madhambi makubwa katika Uislamu ni nini? Orodha ya madhambi makubwa katika Uislamu. Nakwambia mtu la kwanza ni al-ishraku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, uququl walidain, sio? Atakupa orodha, mwisho atakwambia al-yasu min rahmatillah au alqunutu min. Moja katika madhambi makubwa kushinda kuzini, kushinda kujepa, kushinda kulewa ni mtu, ni madhambi ya kinafsi, hata huyafanyi kizitendo, ni hali fulani ya kihisia, ikafika wakati ukakata tamaa, uka lose hope kwa lugha ya kieo. Na moja katika maana ya Mungu kufunga mlango wa toba ni kuwaweka watu katika position ya nini? Kwamba hakuna tamaa tena. Na moja katika falsafa kubwa ya kuwekwa kitu kinachoitwa tauba na maghfira ni kujenga hisia kwa wanadamu kwamba wakati wowote waweza kurudi kuanza upya na ukawa kama watu. Na nendani leo mkafanye research kwa wanajamii na wanasaikolojia wanavyozungumza dauri la matumaini katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu anapokosa kitu huitwa matumaini, ameshakosa kila kitu. Hawezi kutaharaki mtu ambaye hana matumaini, mtu ambaye utamwambia wewe huna msamaha tena, huna toba tena, usipoteze wakati wako. Huyu wamtarajia aweza kubadilisha nini kwenye maisha yake? Na ndio ukakuta Mwenyezi Mungu mara kwa mara kwenye Qur'ani awapa moyo waumini na Waislamu kwamba rudini kwa Mwenyezi Mungu, mlango wa toba uko wazi. Sikiliza na lugha anayoizungumza, subhanallah, lugha anaozungumza nasi wakati wa kututaka tuombe msamaha, lugha ya kutupumbaza, lugha ya kututia tamaa. Tumekosa tuyo tamaa. Mwangalie Nabii Allah Nuh alipowaambia watu wake, aliwaambia faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna min Allahi waqara wa qad khalaqakum. Yani mtu amekosa, kisha alokosewa umwendeme aliyekosa, humrai na humwambia kuna zawadi ukia kuniomba msamaha. Ushaiona taswira hii? Umekosewa wewe makosa makubwa, kisha umetoka humrai aliyokukosea, ndo niombe msamaha na nitakupa zawadi, nitawanyeshea mvua, nitawapa mabustani makulima, nitawabarikia kizazi, nitawapa utajiri, yani nitawaboreshea hali yenu ya kiuchumi na ustawi wa kijamii. Basi ni neneni, astaghfirullah wa atubu ilayh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadu llaha tawwaban rahima. Sio lau watafanya makosa watajidhulumu nafsi zao, watakuya kwako Mtume wamuombe msamaha Mungu na wewe uwaombee, basi na wahakikishia watapata tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika masala ya maghfira, na ndio utawaona mitumi akiwemo mtumi wetu Muhammad, maimamu, mawali walikuwa ni wingi wa kuomba istighfar. Juzi kuna mwanafunzi wangu aniandikia maswali kadhaa, anambia mambo yanitia dhiki sana. Gani? Anaambia mbona sijafahamu watu wakiwa ni maasumina, kwa nini waomba msamaha? Kwa nini aambiwe mtume istaghfir?
Soma tu Suratu Nasr, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, aya kadha wa kadha, aambiwa fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minin. Wewe mtume nena astaghfirullah. Soma dua Ukumaili uangalie zipande kadha wa kadha za maghfira. Allahumma ighfir li adh-dhunuba allati tahtiku al-isam, Allahumma ighfir li adh-dhunuba allati tunzilu an-niqam, Allahumma ighfir li adh-dhunuba allati tughayyiru an-ni'am, mpaka mwisho. Taswira nini? Taswira ya makosa tulionayo sisi ni kwamba aombao maghfira amefanya madhambi. Hapa ndipo mahala pa makosa kwanza. Naam, anaitakikana wa kwanza kuomba maghfira ni yule aliyofanya madhambi, lakini sote mbele ya Mwenyezi Mungu tuna taksiri, hata maimamu na mitume. Na napenda mutofautishe baina misamiati, baina ya dhambi na baina ya nini, ya taksiri. Hamuyawahi kumuona kijana au haliwezekani kupatikana kijana ambaye hajamkosea mamake na babake kabisa, takalo wafanyia. Lakini hivi tukiketi twaweza kunena amelipa haki ya wazazi wake ipasavyo kulipwa? Waweza kumlipa mamako wewe? Ule utungu mmoja tu wa kukutoa matumboni, ile nyezi tisia wewe ya kuketi kwenye matumbo uengete kama gunia, utafanya nini? Waweza kumlipa? Uwezi. Kwa hivyo unachokifanya uko kwenye taksiri katika haki ya mamako. Ikiwa ni mama tu, fakaifa billahi subhanahu wa ta'ala. Hivi nyinyi mwaona hata hizi swala zetu na ibada zetu na saumu sijui na kusoma Qur'ani na nini, hizi zalingana na neema anazotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Moya tu oksijeni ambayo 24 sima ndio kunena ala saba, wewe uko kwenye kuhema, wewe ilipe hii oksijeni tu peke yake, utailipa kwa nini? So umeswali rak'atayn asubuhi, kwa sababu wewe umeswali 4 rakaat. Kisha hizo swala zenyewe jamanini, uziswali hapa, wengine tuko Matondoni, wengine tuko Kashmiri, wengine tuko Kandahar. Mama, Ibilisi uteza full. Niwaambia siku moja, kuna hadithi moja nena, kuna ibilisi mmoja, huyo kazi yake yeye huanda ukiingia kwenye swala, ukipiga takbiratul ihram ile Allahu akbar, yeye ndo huanda kazi. Huyo akaketi hapa kwenye bega, akaanza kukukumbusha mambo muhimu yote kwenye maisha yako, muhimu, sio yale upuzi. Wajua wewe nyumbani ulikuwa umeagiziwa upeke mtee, huyapeka. Wewe wajua kwamba mwana adaiwa fizi, ha? Yani yeye huanda yale mambo ambayo yana priority katika maisha yako, haoni mahala pa kukukumbusha isipokuwa pale. Baadhi ya hadithi amepokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yasema kulipoteremka hizi aya za maghfira, hasa hii ya kuambia watu kwamba mkenda kwa Mwenyezi Mungu mtapata msamaha, Ibilisi aliitisha mitingi, akawaita jeshi lake lote, akawaambia jamanini, hamuoni hii ni kazi ya utovu? Sasa sisi tutafanya kazi mwezi nzima, humpeka mtu kwenye upotevu. Teka moya kinena astaghfirullah, asharudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, umetufutia kazi zetu zote. Akamwambia mkweli. Sasa akasema ni penny strategy ya kupambana na mambo haya. Akainuka wa kwanza akatoa maoni, akamwambia hayafai. Akainuka wa pili akatoa maoni, akamwambia hafai. Wakaenda namna hiyo hiyo, kila mmoja hutoa maoni mpaka ikafika wa mwisho. Ile ulikuwa ndio ule ifriti. Huyo akamwambia, mimi naona strategy peke yake itakao kufanya kazi anumanihi, yani tumpe tamaa, ataomba maghfira kesho. Makani bado kijana, ngoja tuwe wazee hapa twaweza tukateza naye. Ibilisi akamwambia, mmekupa tepe shekhe, nendani mkaifanya hiyo hiyo. Ndio strategy hiyo, kwamba mtu akifanya madhambi utahisi mimi nimefanya madhambi na nataka kurudi kutubia.
Lakini bado hata mando, kuna kesho, kuna kesho kutwa, kuja Ramadhani, siko Shaaban, Ramadhani kia inshallah mmetiania mara hii ukiandama. Huu mwezi uliobakia una hakika gani? Hii ni katika strategy yao. Ndugu zangu wapendwa, sitaki kuendelea zaidi ya hapa. Kitu muhimu katika kuomba maghfira ni kwenye dua. Ukaketi ukazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati ukizungumza na Mwenyezi Mungu ukarudia listi ya madhambi yako. Muhimu sana wewe na nafsi yako, yalopitiwa na mwaka, yalopitiwa na miaka 10, yalopitiwa na miaka 20, ukayahudhurisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio wasia wa Imamu al-Baqir alomusia mwanafunzi wake anayempenda Jabirul Ju'fi, ndo akamwambia wastarji' salifa dhunub, yarudie madhambi yaliyopita. Na katika kitu gani? Amwambia bikhalisi duai wal munajat, wakati unapoketi kuomba dua, fanya ni fursa hii ya kufanya muraja. Nitasimama hapa, nina kadhia mbili muhimu sana zinazoendelea kwenye nchi yetu na kwenye maeneo yetu, na ni muhimu tusimame nazo. Kadhia ya kwanza nimewahi kuizungumzia takriban kama wiki mbili tatu zilizopita, nayo ni kadhia ya masala yaliyoko ulimwenguni ya kikhaniti, na nikaelezea kwamba wa magharibi kutoka karne ya 18 na kabla ya hapo, karata walikuwa wakiitumia kukoloni na kuendeleza utawala wa fikra zao ni karata ya haki za binadamu. Wakatoka kwenye karata hii wakaja kwenye karata ya haki za mwanamke. Wakatoka kwenye karata ya haki za wanawake wakaja na demokrasia na mpaka mwisho. Sasa hivi tumeingia kwenye asri, kwenye zama, karata itakayokutumiwa zaidi kunyanyasa nchi na kupitisha ajenda zao ni hii karata ya LGBTQ. Hii ndio wataka watu waione katika sura yake pana, na zita si rahisi hivyo, kwa sababu kuna nchi kadha zilisimama kupambana na mambo kama haya yaliokuweko nyuma, mambo ya haki za binadamu, mambo ya haki za wanawake, mambo ya demokrasia na nini, lakini pole pole kuna nchi zimecompromise, ima kwa zikwazo ama kwa jeshi ama mpaka mwisho. Na juzi Kenya tumeona maamuzi ya Mahakama Kuu ambao yamewashangaza watu wengi sana, kwa sababu ni maamuzi ambayo hayaeleweki eleweki. Na tumeona reaction za watu. Na jana rais akatoka rasmi, manake kulikuwa kuna question mark nyingi kuhusu msimamo wa president kuhusu mambo haya. Jana akazungumza kwenye jukwaa na akasema ikiwa kutakuwa na mambo haya basi yatakuwa sehemu nyingine, lakini sio Kenya. Mpaka hapa nafikiri pako sawa. Suala, ule uamuzi uliotoka kwenye mahakama mustakbali wake ni vipi? Kwa sababu sisi twapekeshwa na katiba, twapekeshwa na sheria, twapekeshwa na zombo rasmi za serikali, hatupekeshwi na maneno ya majukwaani. Hiki ni kitu muhimu ambacho watu watakawa na iltifati nacho, isiwe ni kupigwa sindano za gandi. Yaweza kwamba wao hii wanaita ni jasu nabdhil sharia, wataka kuangalia mgongo wa moyo wa watu watareact vipi. Kitu tunachokitaka haswa kwa wabunge Waislamu walioko bungeni na kwa organization ambazo zina uwezo wa kutumia pressure ya kupresha bunge, ni lazima kutungwe sharia zilizo wazi kuhusu masala haya.
Zilizo wazi, kwa sababu kukibaki na hizi penu penu nyingi, kila siku tutarudi kwenye tatizo hili. Hapa ni mahala muhimu sana tuelewe, kwa sababu masala hayako peke yake kwenye kuoana. Maanake nimesikiliza hotuba ya rais sana na baadhi ya watu hata kwa upinzani kwa Raila sana, wao warakiz kuhusu masala ya mwanamume kumuoa mwanamume ama mwanamke kumuoa mwanamke. Kadhia iko zaidi ya kuoana, nataka tuwe na hadhari sana. Kadhia iko imeingia leo. Juzi tumeona Tanzania baadhi ya zitabu zimetolewa kwenye syllabus. Kadhia iko kwenye kulionesha hili jambo ni jambo la kawaida kwa watoto. Ni hatari sana. Hata kabla hatujawaambia tuoane, yaweza sharia ikanena haturuhusu kuoana au hatuoane. Ehe, hizi organization kupropagate, kueneza fikra. Kwa hivyo ni masala mapana na yataka, mimi si mwanasheria, yataka wanasheria waketi wayasome vizuri na kutengenezwe sheria ambazo zitafunga kila pembe katika masala kama haya, kwa sababu sisi tunazungumza mustakbali wa kizazi chetu. Hatuzungumzi mimi na wewe sasa hivi, hakuna mtu atakuja kutubadilisha sisi. Lakini tunazungumza leo huyu mtoto wa miaka 7, huyu mtoto wa miaka 8, huyu mtoto wa miaka 10, huyu ambaye yuko shuleni, yuko katika harakati, huyu ana kinga gani ya kumconvince asiingie mahala kama hapa? Hiyo ni nukta ya kuhusu, na hii ni kadhia najua itaendelea, siwezi kuzungumza kila kitu leo, na kwa kadiri itakavyokuendelea tutakuwa twaizungumza. Kadhia ya pili ni kadhia iliyotokea juzi Mpeketoni. Sote twajua rais aliyetaguliwa alizuru kaunti ya Lamu ziara yake ya kwanza baada ya kutaguliwa. Nazungumza kwa zipimo haya maneno. Ziara yake ya kwanza baada ya kutaguliwa tu alikuja kaunti ya Lamu na akatagua Mpeketoni kwa ibada kanisani. Katika kikao kile kukainuka anayefikiriwa kwamba ni mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Lamu, ambaye katika maneno yake ilibainika ni mwakilishi wa kabila fulani katika kaunti ya Lamu. Akatoa mazungumzo ya uchokozi, ya uchochezi, ya fitna mbele ya rais na zinara wakubwa wakubwa wa serikali. Zinara wote wakubwa walikuwa pale wa serikali. Na akarusha tuhuma za kisecurity za hatari sana, mbali na upotoshaji wake wa kihistoria aliyojaribu kutupa sisi mtazamo unaonasibiana na kikundi cha kuingia kwa yu kwenye maeneo ili kiwabadilishe wa asili kuwa ni wa kuingia kwa yu na wa kuingia kwa yu ndio wa asili. Ukisoma hotuba yake ilikuwa inatoa nadharia hii, na twasikitika sana kwanza kwa wale waliokuwa pale hawakupata ima nafasi au ushujaa au kwa sababu ambazo twaweza tuzifahamu sisi tuliokuwa mbali kumjibu ipasavyo mbele ya rais. Alinyamaliwa na akashangiliwa na akalitelezesha jukwaa vile atakavyo yeye, na ile ilikuwa si taswira mzuri. Lakini mimi nataka kunena haya yafuatayo baada ya kuwapa hii taswira. Kwanza, inaonekana mwakilishi huyu wa wanawake amiliki habari muhimu za kisecurity kuhusu tatizo la ugaidi katika eneo letu, habari ambazo zaweza zikaisaidia serikali kiasi kikubwa katika kutatua tatizo hili na kuregesha jeshi lake Somalia na kuwata kupoteza pesa nyingi za umma zinazopotezwa Somalia, kwa sababu huyu women rep alijua tatizo haliko Somalia, liko kwenye ranch peke yake, na serikali yasumbuka sijui ni mwaka wangapi.
Kwa hivyo twamuomba serikali na kamati za kisecurity zinazohusika katika bunge imuitishe huyu, aiweke habari ile alionayo katika meza ili aweze kuisaidia serikali katika kutatua tatizo hili. Ni muhimu sana, kwa sababu alikuwa akizungumza na confidence na ana hakika kwamba haya hakuna shabab na haya mambo yote yatengenezwa pale. Hii ni habari muhimu sana, atatusaidia sana Sheikh, atatusaidia sana kutatua tatizo. Na serikali lazima imuitishe huyu, na wabunge wetu ni lazima wapeleke maombi kwenye bunge, aitishwe kwenye ile kamati ya nini ya security, atoe statement yake kuhusu masala haya. Pili, wale waliotuhumiwa, ingawa ni sote imefunikwa, lakini tuseme wale waliotuhumiwa wenye marenji wana haki ya kumpeleka kotini huyu, na ni lazima apelekwe kotini ili tusimamishe tuhuma hizi za kurushiana mara kwa mara. Tumezochoka kusikia sisi saa zote kuambiwa nyinyi ni magaidi, kimaneno na kizitendo. Kuna ya kizitendo mingi. Wewe sasa hivi tu ukionekana umeingia maeneo yale tayari wafuatwa. Yeye atembea atakapo mpaka kiwa yuko. Kwa nini hali hii? Mwisho namaliza mazungumzo yangu. Sisi twaunga mkono uchunguzi wowote utakao kufanywa na serikali, kwa sababu tumesikia kuna tume iko hapa, akiwemo waziri wa ardhi. Tume yoyote ya serikali ambayo hayatoyapeleka kisiasa masala haya ya ardhi na matatizo ya ardhi huku kwetu, ije ichunguze ipasavyo masala haya ya ardhi na masala ya security katika maeneo yetu, lakini kwa sharti moja: tutaiunga mkono serikali ikiwa itafanya uchunguzi wake kwa sharti moja, uchunguzi usiwe ni wa kutagua, ni wa kuenea. Tatizo la ardhi liliyoko hapa Lamu County haliko kwenye ranches peke yake, liko kwenye schemes pia zilizotolewa. Kwa hivyo tukifungua kitabu tusiande swadi, tuandeni wapi? Alifu be kutoka 63 au kutoka 73. Muhimu sana. Pili, uchunguzi ule ufanywe ukaguzi wanaomiliki hati za ardhi, hati miliki za ardhi ni nani na nani, hususan maeneo yale yenye tension. Ni nani ana mara mbili kwenye skimu? Ni nani ana mara tatu kwenye skimu? Ni nani uko kwenye renchi kama Waitemere na huku kwenye skimu ana ardhi? Na listi iwe wazi, tuko kwenye shafafia, katiba yetu yasema transparent, ha? Listi zitungikwe wazi, raia wa maeneo haya wote wayaone maina ya wanaomiliki hati, sio maina peke yake ya wenye renchi. Nafikiri twaelewana vizuri sana. Tuje tuone yule aliyoko ndani ya renchi, kama alivyosema huyu jamaa, huyu mwanamke hana pa kwenda, atoka kwao, ama ashashika tatu nne huku sasa huzengea ya nne. Tunataka kuziona hesabu hizo pia sisi. Ni muhimu sana kufanywe ukaguzi wa kutosha na kwa numbers na kwa maina, na yawekwe kwa lugha ya kio, yaanikwe wazi, sio siku zote kusumbuliwa kwenye ranches. Na Kenya ranches hazikuanza wapi? Lamu peke yake, ziko kila mahali na kubwa zaidi kuliko Lamu, na nyingine zina asili ya kikoloni na nyingine zina asili ya nini? Ya kikoloni. Yeye hutumia neno, wana neno wao hutumia siku hizi mabopari sijui nini, wakitaka kunena wenye ranch. Mimi nakwambia anzeni kwenye zile zenye asili ya kikoloni ambazo zaendeleza ukoloni.
Mpaka mtoto mdogo aliuliwa na mbwa akamalizwa akauawa katika renchi zile. Rudiani historia. Kuna renchi kumewekwa majibwa na masecurity, hata kukurubia, hata kuingia kulima, hata kukurubia huwezi. Mwisho, ujumbe wetu kwa rais wa serikali Ruto, mwenzako alokuwa kabla yako alitezewa katika mtezo huu, na yeye tulimuelewa sababu ya kutezewa, kwa sababu damu si mai. Twatarajia kwamba wewe hutokuwa mpumbavu kama yeye, kwa sababu wewe hulewi, huvuti bangi, uko soba. Kwa hivyo sisi twakuangalia wewe utareact vipi katika misimamo haya. Hatuangalie hawa mawaziri wanaokuya, kwa sababu hawa wote ni watumishi katika serikali yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil qur'anil azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.